Ale tenda me, tenda me, tenda mema. Ale, ale, achama o, achama o, achama.
Furaha yangu imetimilika, nimempata mwanangu.
Amina. Hii ni bendi sasa, ni kwaya sijui ya nani.
Haya, karibu na Mungu wa mbinguni akubariki baba. Karibu baba.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano safi. Hebu tumshangilie Bwana wetu kwa ajili ya mahudhurio mazuri. Mungu Baba wa mbinguni atubariki sana Ushetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wa Ihashi, naendelea kuwakaribisha katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba Bwana ana makusudi na mkutano huu. Hebu tuinue mikono yetu kwa ajili ya kuabudu Bwana. Weza kutupa kibali kuwepo mahali hapa Bwana. Ninapenda amen. Amen. Hebu tumshangilie Bwana wakati.
Kama mnavyojua, nchi yetu ya Tanzania ni kisiwa cha amani. Lakini kwa nini tuite kisiwa cha amani? Ni kwa sababu Tanzania asilimia kubwa tunamtanguliza Mungu, na Mungu anaendelea kujifunua na kutupa amani ya kutosha. Sina vigelegele kwa Bwana. Amen. Niwapongeze wana makutano kutoka maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Ushetu, waume kwa wake, kwa watoto, kwa wazee, kwa mahudhurio mazuri ambayo mmeonyesha kwamba kweli mnalitii neno la Mungu. Maana nilivyofundisha asubuhi, chanzo cha mafanikio ni kulitii na kuliheshimu neno la Mungu. Tunajifunza mfuate Yesu, niingie kwenye makanisa niokolewe, kuna kizuizi. Leo ni siku ya kuvunja vizuizi vyote. Piga makofi kwa Yesu. Kama nilivyosema jana kwamba Bwana amenitia mafuta kuhubiri neno la Mungu na kuwatangazia habari za kufunguliwa kwao waliofungwa. Ni kufunguliwa, japo hata shetani anazizuia funguo, sisi tuna funguo zaidi ya funguo zake. Tunakwenda kuharibu mageti. Yes. Kila kazi. Katika Injili ya Marko Mtakatifu ile sura ya 2, alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nitaruka nitasoma mstari wa 11. Na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upitie njia ya kumwamini Yesu, hakuna njia nyingine. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Hakuna wokovu kwa waganga, hakuna wokovu mahali popote, hakuna mahali, hakuna kwa matajiri. Yupo Yesu. Ile machela yao, haleluya. Wakatenda ile machela yao. Walipoitengeneza ile machela, wakamwambia kaa hapa, wakambeba wakamlaza pale kwenye lile godoro, maana alikuwa kwenye machela wameweka godoro, wakamweka kwenye godoro. Hebu sema wakamweka kwenye godoro.
Wakamweka kwenye godoro.
Walipomweka kwenye godoro, Biblia inasema kwamba watu wanne walioshiba, wenye misuli, waliotanuka, ndugu zake wenye imani kali, wana misuli ya kinguvu na wana misuli ya kumwamini Yesu, wakasema leo tunakwenda. Tumejazana kupita maelezo. Hakuna mahali pa kupenyeza hata mguu, hata pale mlangoni huwezi pita. Leo sio Ndete uliyemzoea, ni Ndete wa tofauti.
Jamani mambo.